Utawala wako tami, utawala wako koe Bwana, utawala wako kwa maisha yetu wako e Bwana, utawala wako tami. Tunaomba Bwana wako e Bwana, utawala wako kweli kweli Yesu, utawala wako e Bwana, kwa kanisa lako, kwa mandoa zetu, utawala wako e Bwana, Bwana wa majeshi hata milele. Tunalia Bwana ko e Bwana, utawala wako hata milele. Kweli kweli Yesu ko e Bwana, utawala wako hata milele. Wathesalonike wa kwanza 5:16 hadi 18.
Wathesalonike wa kwanza 5:16 hadi 18.
5.
Kwa heshima ya neno la Mungu tunaweza tukasimama tusome maandiko matakatifu. Chukua Biblia yako pamoja na mimi, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 hadi 18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Furahini siku zote,
Furahieni siku zote,
ombeni bila kukoma,
ombeni bila kukoma,
shukuruni kwa kila jambo,
shukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen.
maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ombeni bila kukoma, shukuruni Mungu wakati wote. Baba, tunasema asante kwa jina lako Yesu Kristo. Ni muda mzuri wa kusikia neno lako. Tuwezeshe Bwana, weka utayari wa mioyo yetu ili tupate kusikia kusema kwako, katika jina la Yesu. Amen. Mungu ni muumba wa yote. Mungu ana mwanzo. Mungu ana mwisho. Yeye njoo mwanzo na yeye njoo mwisho. Mungu kwetu ni baba. Mungu kwetu ni provider. Mungu kwetu ni kila kitu ambaye tunahitaji. Na Mungu kwetu ni jibu. Lakini wakati mwingine mapenzi ya baba kwa watoto wake inakuwaka ni mapenzi iliyo bora ya kumlea mtoto katika njia ambayo inafaa, lakini yanaumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu kwetu, anatuwazia mema, lakini nafika wakati mwingine mapenzi ya Mungu kwetu sisi yanaumiza. Waliookoka ndani ya wokovu hamuna raha kila siku, lakini ndani ya wokovu unakutana mo ndani na changamoto, unakutana ndani na machozi, Unakutana ndani majaribu, unakutana ndani shida. Sasa haya mambo yote Mungu alifanya kwa lengo moja na kwa sababu katika uungu wake akajua kwamba kuna mtu ataumia siku moja, lakini akatuambia kwamba shukuruni kwa kila jambo. Somo yetu ya asubuhi ya leo inasema kuwa na moyo wa shukurani. Kuwa na moyo wa shukurani. Wanayoandika waandike kuwa na moyo wa shukurani. Kuwa na moyo ya kushukuru. Kushukuru kwa Mungu wala kushukuru kwa ndugu yako ambaye unaona. Kushukuru kwa Mungu wala kushukuru kwa jambo ambayo unatendewa. Tunapoona shukurani inakuwa kwa njia nyingi. Mtu anaweza kukupatia kitu, kitu ya kumrudishia huyo mtu ni kumwambia tu asante. Wala unaweza kufanyiwa kitu fulani na hiyo tendo unafanyiwa kitu unaweza kurudisha ni shukurani. Ni kamsemo kadogo sana, lakini kanashindwa wengi. Natamani unifuate kwenye mikono yenu. Nikamsema kadogo sana, asante, nashukuru, lakini kanashindwa wengi sana. Shukurani ni agizo kutoka Mungu. Lengo la Mungu la kuumba viumbe vyote ili wamsifu na kumshukuru kila itwayo leo. Sababu ya wewe kuishi ni kumsifu Mungu na kumwabudu na kumshukuru, kwa sababu katika uungu wake angetaka angekufanya kuwa kidudu, angekufanya kuwa mdudu fulani, angekufanya kuwa mti. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Lakini katika uungu wake akaona vema, akasema nimfanye awe mtu na wamuite jina fulani. Hivi umeshawahi uikae ujiulize ni watoto wangapi ambaye mama alienda kujifungua kumatanti lakini mtoto anakufa? Je, umewahi kujiuliza kama mama yangu Mungu angeruhusu hiyo siku nikufe, je, ningejulikana? Haleluya. Na nikikuuliza hivi, mara ngapi ushakumwonaka mamako kwanza? Mama yako unamtazama unamwambia angalau mama, asante kwa kunizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ngapi ushakaa tu na mamako nasema kweli asante mami, ambaye alikuchukua miezi 9 tumboni mwa mama, tumboni. Kisha nafika siku ya yeye kujifungua, anajifungua kwa maumivu makali, na mama anakulinda ili mtoto wangu awe salama. Mara ngapi ushawahi kumwambia asante mama? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikipanda zaidi, mara ngapi ushaambiaka Mume wako, asante kwa kunioa. Haleluya. Asante baba, asante dadi kwa kunioa. Kwa sababu kulikuwa wasichana wengi, si kusema ulikuwa bora zaidi yao. Amen. Lakini moyoni mwako unaonaka kawaida, unaonaka ni kawaida. Moyo wa shukurani, hiyo ndio tuko tunajifunza leo. Pia sio tu wa baba na wa mama na wa baba pia. Unajua kuna wamama wanasumbua wa baba, lakini kama uko na mke wako, mwaka inaisha, mwaka inaingia, mnaisha mko salama, mangumi haipigiki, nyumba ikuwe field ya mangumi. Inafika mwisho wa mwaka hivi, sangalau unamwambia mke wako, mama, asante kweli, unanisapoti sana, nikitoka narudi unanyekea kamaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaona ni kawaida. Acha niambie mtu mmoja ya kwamba hakuna kawaida. Moyo wa shukrani ni maisha, ni tabia kati ya tabia za kiungu. Ni tabia ya mtu aliyeokoka. Ndiyo maana mara nyingi tukianza utaratibu wa maombi tunaanza tukisema mshukuru Mungu, lakini huwa shukurani yetu haitoke kwenye moyo. Shukurani yetu inatoka kwenye midomo. Natamani umuulize jirani yako kabla sijaendelea. Je, moyoni mwako mna shukurani? Watu wengi tunakosa shukurani. Shukurani kwa Mungu. Unajua jinsi ulivyo, unatembea, mikono iko sawa, miguu iko sawa, lakini ukipita barabarani unaona mtu mwana jicho, unaona mtu mwana bubu haongei, unaona mtu hana mguu. Je, umewahi kujiuliza huyu alifanya dhambi gani na mimi nilifanya utakatifu gani ili niwe jinsi nilivyo? Ama unaonaka ni kawaida kuwa na miguu mbili? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maisha uko nayo wewe kwako unaiona ni maisha ya kawaida, lakini kuna majirani yako wanatamani maisha wako naishi. Kuna watu ukipita wanakutamania wakuwe kama wewe, lakini kwako je, unaonaka aje? Kawaida. Unaweza kufanya vyote, unaweza kufanya vyote, unaweza kuwatch hata 4 hours, unaweza panda shuka uingie biashara yako hata sijui masaa 10 na ngapi, lakini inapofika kipindi cha kumshukuru Mungu unafanyaka miniti 2. Ukipiga tu magoti, asante Bwana na kushukuru kwa kunilinda, jina lako libarikiwe, amen. Mungu naomba biashara yangu nilinde. Mungu naomba mahitaji yangu. Kwa kupiga vita, kwa kukemea wachawi, utafanya hata saa moja ukiomba, lakini kwa shukrani kumwambia Mungu asante, unachukua 2 minutes.
Niliuliza Saturday na nataka niulize leo kwa shukrani. Mara ngapi ushawahi kufunga 3 jours, 3 days, 4 days? Nasikia Romeo anasema iko mvende jours.
Mara ngapi ushakuwahi kuchukua maamuzi ya siku 22
ufunge kwa ajili ya kumwambia Mungu asante tu? Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi?
Lakini shida ikitoka leo, unaweza ukakimbilia kwa mafungo ili Mungu aondoe shida. Lakini siri ya kupiga magoti kumwambia asante kwa uzima Baba, asante kwa watoto ulionipa, asante kwa mengi unayoifanya, asante Bwana,
hakuna hata siku moja. Natamani ujifikirie, kuna mambo mengine hatupati kwa sababu tunaomba vibaya, kwa matamanio ya mioyo, kwa matamanio ya mioyo. Watu wanijibu, hatuko pamoja?
Kwa matamanio ya mioyo tunataka tu watupatie, lakini hatutaki kusema asante. Unataka tu upewe kutokana na moyo wako kutokuridhika. Wakikupatia 500 leo, ikifika tu kesho inaisha. Huyo mtu hata uone,
basi ataniambia nini? Njoo ya kale ka 500 njoo anajivuna.
Naweza hata kumrudishia nao. Unakosa moyo wa shukrani. Hiyo siku walikupea 500 ili kusaidia, lakini leo umesahau.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una moyo wa shukrani, kuna milango mikubwa ambayo haitafunguliwa maishani mwako.
Kama una moyo wa shukrani, kuendelea kwako mbele itakuwa vigumu, mbele ya Mungu wala mbele ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunajaa hapa, tuliitishwa baadhi, fulani anakuita, tunaona watu wanaenda, amesahau na mwenye alimuitisha, amesahau na mwenye alimuhifadhi hata kwake hata wiki moja, kumwambia hata simu ya bure, umwambie tu asante Baba, kwa sababu tusidanganyane. Nilisema siku moja wengine wakakwazika, ukibeba picha yako yenye ulikuja nayo na kuone wewe leo, hakika una sababu ya kumshukuru yeye mtu alikuita. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Shukrani ni maisha ambayo tunapaswa kuishi. Shukrani ni hatua ya Ukristo ambayo tunapaswa kuitumia kila itwayo leo. Kulala na kulamuka haiko zoezi, bali inakuwa ni neema. Na ukitambua kama ni neema, before ufanye chochote utasema asante Mungu kwa kuniamsha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulala na kulamuka haiko kawaida.
Ndugu yangu ni wengi. Enda Clinic 7, enda hospitali
uone kisi watu wanalazwa. Nasema enda kule kwa makaburi
ukute watu ya miaka yako, inawezekana date moja. Wewe ulifanya nini? Utakatifu gani uko nayo?
Kumwambia Mungu asante Baba. Mungu atusaidie sana. Acha tusome historia moja Luka 17 anza 11 hadi 19.
Tunasoma Biblia Luka 17 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema, ikiwa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Alipita katikati ya Samaria na Galilaya,
Na alipoingia katika jiji kimoja,
akaingia katika jiji moja,
alikutana na watu 10 wenye ukoma,
alikutana na watu 10 wenye ukoma,
wakasimama mbali,
wakasimama mbali,
wakapaza sauti wakasema, Ee Yesu, Bwana mkuu, uturehemu.
wakisema nini?
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Walipokuwa wakifanya hatua ya kwenda wakatakasika.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Na mmoja alipoona ya kwamba amepona, alirudi
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu,
akimtukuza Mungu kwa sauti kuu,
akaanguka kifudifudi miguuni pake, akashukuru.
akaanguka kifudifudi miguuni pake,
Akashukuru.
Naye alikuwa Msamaria.
Alikuwa mataifa.
Yesu akajibu akanena,
Akanena,
hawakutakasika watu 10?
Achia hapo.
Amen.
Endelea ufike tu hapo 19 peke yako.
Ni habari ya wababa 10. Hao wababa 10 walikuwa na ugonjwa unaitwa ukoma.
Kwa hii makarne zetu ukoma iko tena, ishapotea. Hakunanga ukoma. Ukoma ilikuwa ni ugonjwa fulani hivi ya ngozi. Sijui nielezaje. Ilikuwa ni ugonjwa fulani, ilikuwa inatokana maybe na laana, ama ukifanya dhambi Mungu anakupiga ukoma.
Na sheria ya hiyo ukoma, ukipata hiyo ugonjwa ulikuwa unatengwa na watu, wanakutoa nje ya kambi. Kwa mfano jinsi tulivyo hapa, wanakutoa unaenda nje kuishi peke yako, kwa sababu ulikuwa mtu kumnajisi. Wala ukikutana na mtu hauwezi mkasalimiana, wala mwezi kula na mtu sani moja,
kwa sababu ulikuwa na ukoma.
Sasa watu walitengwa, wakakutana, wanasema
sasa sisi wote tuko na ugonjwa mmoja, tufanye ni tukimbiane? Hapana, tuungane tu tuanze kutembea.
Sasa wakaanza kutembea tembea, kwa sababu walikuwa hawana access na watu, walikuwa naombaomba, na kuombaomba kwao walikuwa pembeni ya njia, wakikuona unapita wanatoa sauti, utusaidie.
Ukikuwa na kitu utamwachia kama umbwa, unajiendea zako, anakuja na okota. Haleluya.
Yesu siku moja akachukua kundi lake, wakiwa wakienda katika safari yao ya Injili. Na wakati ule Israeli ilikuwa inagawanyika.
Sababu tukisema Samaria ilikuwa ni wakati ambaye Israeli ilikuwa mgawanyiko, na Samaria walijulikana kama mataifa.
Yesu alikuwa akipita, wale watu wakamlalamikia, Bwana, Bwana, uturehemu.
Yesu alitoa instruction moja: mwende mkajionyeshe Kwa makuhani. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 14, Mambo ya Walawi 14 inazungumzia habari jinsi wenye ukoma walikuwa wakitakasika.
Ilikuwa ni process. Njoo huyu mtu apone, kulikuwa process nyingi sana, na mtu peke yake angeweza. Akawaambia enendeni kwa makuhani. Lakini walipokuwa njiani wakienda, maandiko anasema ghafla waliona ukoma wao ukitakasika. Na sasa hao watu ingawaje ukoma ilitakasika, walikuwa wanajulikana kama ni watu weko na laana. Hawangeingia direct kwa watu,
wangefika kwa makuhani, wangeleta ndege mbili, wangeleta mti ya mwerezi, wangeleta sijue chungu. Kulikuwa mambo mengi sana ilikuwa pale, na watachinja huyo ndege, wamweke mumaji, wamkate moja, wamiminie damu. Kutoka kumaliza hiyo process yote, hata ingia direct kwa watu. Anaenda kwa nyumba ya pembeni, anakaa siku 7.
Baada ya kukaa siku 7, inabidi alete kondoo ngapi? 3.
Unaona jinsi ilikuwa process.
Lakini walipoenda wakagundua kama tunatakasika. Wale 9 hawakukuwa na ufunuo. Wale 9 wakaendelea kwa kuhani. Hawakujua kwamba wakati Yesu alikuja, ndio alikuwa kuhani supreme.
Haleluya.
Kuhani ambaye aliponya bila kuleta sadaka. Kuhani ambaye alisamehe bila kuleta kondoo.
Kwa sababu yalikuwa sadaka already kwenye madhabahu. Mmoja akazungumza moyoni mwake akasema, kama niko jinsi nilivyo, kuna mtu aliyesababisha. Kama jinsi nakuwa, kuna mtu aliyesababisha. Inawezekana Biblia ilikaa kimya. Inawezekana aliambia wenzake, "Eh bwana, turudi tumshukuru huyu jamaa." Lakini wenzake walisema, si hatuna tena time ya kusubiri hapo. Weka utarudi, rudia peke yako. Rudi peke yako, si hatuna time.
Si tunawahi. Tunaacha sana muda mrefu sana. Tunaacha wake zetu, tunaacha mama, tunawahi.
Mwingine anawaambia hapana, kama ni hivi nyinyi endeni. Haleluya. Mungu anataka mtu mwenye kuwa na moyo wa shukrani. Mungu anataka mtu mwenye kuwa na moyo wa shukrani. Yeye alirudi akapiga magoti mbele za Mungu, akamwambia nakushukuru, nasema asante.
Yesu akashangaa, akauliza swali, je, hao watu walikuwa 10, watisa wako wapi?
Swali ni kwako wewe na mie leo, uko wapi?
Ujiangalie tu, bila kweli mkono ya Mungu, bila kweli kugharamika kwa Mungu, ungekuwa wapi? Bila kweli neema ya Mungu ungekuwa wapi? Bila kweli uzima wa Mungu, wewe ungeitwa nani?
Thamani gani ungekuwa nayo mbele ya watu?
Watu walikutenga, watu walikuona ufaa, watu walikuona kumwenye dhambi, watu walikuacha,
lakini Mungu akakulokota, akakupanguza machozi, akakuondoa hiyo harufu, akakusogeza tena mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mara ngapi umesha kurudi kwa Mungu? Mara ngapi ushakusanya hata sadaka?
Ya shukurani mara ngapi?
Haleluya. Unajua vita huko unaona na macho, useme bananipiga vita. Sisi tunakuwa tunashukuru hapa, tunashuhudia. Wananipiga vita. Naona vita vikali sana maishani mwangu. Hiyo vita huko naona na macho unashuhudia ni 10%.
Vita huko napigana katika ulimwengu wa roho ni vita vikali sana, vikubwa sana, vyenye Mungu anapigana ili kukumaintain uwe mzima.
Haleluya. Lakini kwa sababu hawi witness, kwa sababu hauoni, unaona ni kawaida. Lakini niambie mtu mmoja kwamba
toka katika ukawaida, useme jinsi nilivyo haiko kawaida, bali ni neema ya Bwana. Kuwa pagani wanasema niko na bahati.
Kwa Kristo hakuna bahati. Sisi hatubahatishi.
Haleluya. Sisi hatubahatishi. Tunayo hakikisho ndani ya neema ya Yesu Kristo. Sisi hatubahatishi.
Bwana asifiwe sana.
Kusema tu shukrani. Sikia nini litendeka?
Akamwambia, unajua kwa nini? Huyu mmoja alikamilika, uponyaji wake ulikamilika. Kwa sababu gani? Yalirudi direct, hakupita tena ku process ya wakuhani. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa mwenye laana. Ujiulize swali, kama uko mwenye laana utapata wapi kondoo tatu?
Hauna mali, hauna chochote, hauna ngano. Walirikwaya vitu mingi, lakini huyu mmoja alipata ufunuo, anasema narudi kwa aliye na vyote, yeye atanilipia. Aliye na vyote atalipa deni yangu. Aliye na vyote, kumbe acha niende miguuni pake, nianguke tu niseme na shukuru. Kwa jambo ya shukurani tu,
Baba kalipa deni yote. Oh.
Sema moja tu, shukrani, asante, asante.
Acha nikwambie, katika hali ya kumwabudu Mungu, katika hali ya kumwambia Baba asante, ingawaje uko na mateso, ingawaje uko na vita, lakini unasimama unasema asante Mungu, kwa sababu ulisema, neno lako inasema.
Automatically before hujaomba hata vita ipigane, Mungu anaachilia jeshi, kwa sababu natambua existence ya Mungu
maishani mwako. Mungu anapigana, Mungu anamaliza kwa neno la shukurani tu. Lakini wengi wetu hatuna shukurani.
Tulikuja kwa maombi, tulikuja kwa Mungu.
Baba unitendee, Baba unifanyizie, na tunatoa maahadi, ukinifanizia tafanya, ukinifanizia tafanya. Toka Mungu akubariki. Umeshasema roho na akili zimtumikie Bwana. Toka Mungu akubariki. Unasema niko na kazi leo, kwa maombi, leo niko na kazi Bwana, na Mungu anajua.
Kuna wakati mwingine Mungu atubariki kwa sababu hatuna moyo wa shukurani. Kuna wakati mwingine Mungu atutendee kwa sababu shukurani yetu ni chache. Kuna wakati mwingine Mungu anakufunga kwa sababu akikufungulia milango utamtoroka.
Bwana asifiwe sana. Halo. Mungu anaweza yote, ni muweza wa yote,
lakini ndani ya moyo wako
ulimwomba Mungu nini na leo uko wapi? Waimbaji wengi mtanisamehe, na waombaji,
kama uingali size 1 utakuja kuimba saa zote ya mazoezi utakuwa, Lakini siku utafanya harusi,
unasema basi mishakuwa marie. Mie mimi shakuwa marie bwana. Mimi tena kuonekana. Unajua kazi ishakuwa ya mingi. Unajua tatizo, majukumu inakuwa mingi.
Lakini wakati Mungu alikuwa hajakubariki na huyo bwana ama na huyo bibi, ulikuwa kila siku ukionekana machoni pake. Wakati anakubariki
unasema basi nimepata nilikuwa na hitaji. Ndugu yangu, tunajifungia mambo mengi bila kujua, kutokuwa na moyo wa shukrani. Amen. Tuko pamoja? Ama wengine wewe una tu kawaida. Shida tunazoea kawaida.
Na Mungu anachohitaji kwako, hauna sadaka ya kumpatia Mungu. Hata utoe maisha yako wewe, haitalinganisha na wema wake. Sadaka nyoko nayo tu ya kumwambia Mungu ni kumwambia asante Bwana.
Barikiwa sana mtumishi.
Ni kumwambia asante Bwana. Maana
tukusanye nyumba yako yote, haitalinganisha na wema wake. Bwana asifiwe sana. Wende tu hospitali hapa, banakuambia tutakupa damu ya bure. Damu inaisha, mtu yuko karibu kufa, anakuambia kama ni kufa utakufa.
Tafuta watu, walete watu tuwatoe damu.
Lakini Kristo anatoa 5 lita ya bure, anakuachia usiku na mchana, unatembea usiku na mchana, unaingia na kutoka,
lakini una moyo wa shukurani.
Moyo wa shukurani hauna. Si Mungu atusamehe kweli. Mungu yuko anajisikia aje? Mungu yuko anajifeel aje? Hata ni wewe uzae watoto, watoto wakomae, wakuwe watu wazima, wakuwe watu wakubwa. Sisi tunafuata mtandao, mama yake ya Martha Mwaipaja analalamika,
Analalamika juu ya mtoto, mtoto anikumbuke anisaidie, na japo ashamsaidia hata mara moja.
Je, Mungu alikuumba? Mungu mwenye anahakikisha unaamuka. Mungu mwenye anahakikisha, sikia, kulala ni kawaida, ni maamuzi yako. Naweza kulala, lakini kuamuka ni telekomandi ya Mungu inakuamsha.
Kuamuka ni telekomandi ya Mungu, kwa sababu ujiji wake uko wapi? Na akitaka hautarudi, akitaka unaendelea kule kule,
lakini kwa upendo wake anasema yote yamekwisha msalabani. Simama, amuka na utembee tena.
Ya!
Huyu Yesu upendo gani?
Anastahili shukrani, anastahili heshima, anastahili kumwambia asante Bwana.
Amen, amen.
Badilisha staili ya maombi, ingia katika maombi ya Wakristo. Mkristo halisi sio tu Mkristo kila siku pigana na wachawi, pigana na wadui zangu. Hapana, wakati mwingine Mkristo halisi ni kutambua existence ya Mungu aliyemuumba. Nikimtambua ni ulinzi tosha maishani mwangu. Nikisema asante, yeye ananilinda. Nikisema asante, ananishughulikia. Nikisema asante, ananitetea.
Yes. C'est la parole.
Kuomba ni vizuri, lakini maombi yako haiwezi kumlazimisha Mungu kufanya. Hata kama unapanga maombi, uombe mkiingereza, uombe mkiswahili, uombe unapiga shit, uombe unaanguka, uombe unapiga makofi mbibambazi, haitamfanya Mungu kulazimika kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke mwatua, tuingie mwatua ingine ya kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ukitambua uwepo wa Mungu utamheshimu Mungu. Ukitambua uwepo wa Mungu utamwabudu Mungu. Ukitambua uwepo wa Mungu utaogopa Mungu. Ukitambua uwepo wa Mungu mambo yatafunguliwa. Njoo kwa Yesu uliopotea. Amen. Wanateolojia wanatuambia enkar ya dunia, Njoo inamjua Yesu.
Enkari,
Sijui kani enkari ka entiere.
Yani kui globe yote kakapartika hivi kadogo hivi
ndio kanamjua Yesu dunia nzima. Sasa wewe umepata wokovu, umepata na unaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilishe nia zetu. Tuko mwisho ya mwaka. Tujifunze jinsi ya kumshukuru Mungu. Tujifunze jinsi ya kumwabudu Mungu. Kushukuru Mungu ndio unaweza kushukuru na sadaka, haiko problem. Lakini haijakuwa tu sadaka. Kusanya hata familia yako mali moja. Wikale useme basi Mungu alitutendea mengi, hatujue tumupe Mungu nini, hata tumrudishie hata shukrani, tumpatie hata sadaka ya kifungu wa siku moja basi, tumpatie hata sadaka ya maombi ya saa 2, tumpatie sadaka hata ya maombi ya siku 3. Mungu anakuona na furahi. Mungu anakuona anasema huyu mwanangu anatambua kuna kazi kubwa ilifanyika msalabani, njoo wewe uokolewe. Haiko rahisi. Sisi tuliitwa mataifa, tuliitwa watu wasiofaa. Hatukuwa na haki na kumwomba Mungu, hatukuwa na haki ya kumtaja Mungu, hatukuwa na haki ya kumsogelea Mungu.
Bwana asifiwe.
Hivyo nenda kumalizia. Pia tuwe na shukrani na wapendwa wetu wa karibu.
Mtu akikusaidia, kuwa na moyo wa shukurani. Kutokuwa na moyo wa shukurani itamfanya mtu akuwe na moyo mgumu kutokukupatia tena kesho. Leo banakupatia uko tu, unaona kama ni haki. Mtu anaanza kudeclare,
nashangaa kweli hiki kizazi sijue kikwae.
Bana kutumia 2000 kutoka Ulaya, unasema oh,
2000 yake mtu wa Ulaya ananitumia 2000.
Ni haiko haki yako, hiyo ni msaada, unapaswa kusema asante. Ni kizazi gani?
Ananipa haka tu, ananipa ka 1000. Na watu wenye hawakuwake na shukuru wanakuwaka wagumu kutoa,
wagumu sana kutoa, mkono mgumu kusaidia wengine, anapenda tu wampatie, shukurani hakuna.
Sitambua. Mungu atusaidie sana.
Tushukuru. Mtu alikutendea mema, umwambie hata asante, inatosha.
Lakini mtu anakusaidia unarudisha mabaya, anakusaidia unamsengenya, anakusaidia unaenda kumtangaza mabaya,
anakusaidia.
Tuna expect tupate nini? Kizazi potofu. Halo, tuko pamoja. Tambua mema Mungu aliyofanya katika maisha yako. Tambua watu Mungu aliweka karibuni mwa. Unajua kila siku nasemaka hivi, Mungu tuko naomba, Mungu ana mwili. Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Mungu ni roho, ana mwili.
Lakini tunamwona Mungu kupitia nani? Tunamwona Mungu kupitia Joshua, tunaona Mungu kupitia Mama Giselle, tunaona Mungu kupitia ndugu Rome,
tunaona Mungu kupitia jirani yako.
Ishi mzuri na ule jirani. Halo. Kuwa na moyo wa shukurani. Kuwa na moyo wa shukurani. Umwambie Mungu akuumbie moyo wa shukurani maishani mwako. Kama una moyo wa shukurani hutasongaka mbele. Hakuna mali utendele yake. Imagine nilikutumia 2000 yangu iko Bulaya, kisha unanisengenya huko anasema 2000 yake eko Bulaya ananitumia 2000. Kesho nikisikia tatuma tena. Hata nilikuwa na nia ya kukufanyia makubwa zaidi ya hiyo, nafunga milango
kwa sababu hauna moyo wa shukurani.
Kutokuwa na shukurani kuna zaa unafiki. Haleluya.
Kutokuwa na shukurani kuna zaa unafiki.
Mtu mnafiki banakupa ndani yako hauriziki. Au riziki. Sijua bakupe milioni njoo utarizika. Wacha nimshauri kitu. Hapa ndugu wetu balienda. Mtu akienda eko na watu wengi. Eko na watu wengi. Imagine ndugu zake wote wataamuka, connaissance zake zote za utoto wenye alisoma nao shule. Sasa hii niko hapa, niko na wenye nilisoma nao shule, shule ya msingi, sekondari, wenye tulisoma nao, wenye tunakutana nao. Sasa wakati mtu akienda, au watu wote wanainuka, wanaanza kumuinua, wanaanza kumuomba. Nitumie na mimi, nitumie na mimi, nitumie na mimi. Sasa Mungu, mtu anajinyima, anabeba ile elfu moja yake, anakutumia kisha unaizarau. Na kulisi yake kuko watu hivi. Kesho pasoni kakumbukaki. Mungu hakuwakumbuka wale tisa. Aliwaambia wende. Historia yao ilizimikia hapo. Historia yao iliishia hapo. Ondoa moyo mgumu, kuwa na moyo wa shukrani. Namaliza. Hatuna mambo mengi. Tuko mwisho ya mwaka. Kanisa tuwe na shukrani. Kuwa na shukrani kwa ndugu yako, kuwa na shukrani hata kwa watumishi wa Mungu. Unamwambia hata asante tu, inamtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Asante hata kwa kutongoza basi. Asante hata kwa kuweka utaratibu basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ni mambo mengi. Sema hata asante. Mwambie hata Mungu asante kwa faye yangu, kwa ndoa yangu. Ni mafaye mengi navunjika. Lakini yako mwaka inaisha mko salama. Wazazi ya wenzako walikufa, lakini wewe wazazi wako iko salama. Niliona la mama aliruka, alicheka sana kuona mama yake. Sasa imagine kama aliruka naona mama yake, mwenye mama yake alikufa. Alisikia aje? Si mwambie Mungu asante kwa kunichungia mzazi yangu. Kuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Hata uko masikini, hata huna pesa, umwambie Mungu kwa uzima. Umwambie Mungu kwa uzima tu. Baba, bado niko mzima. Yesu asante, niko mzima. Niko mzima Baba. Hiyo tu inatosha. Niko mzima, asante niko mzima. Maana kama uko mzima kuna matumaini. Kama uko mzima kuna matumaini. Usione tu milioni. Pumzi zinapita vyote. Pumzi zinapita pesa. Pumzi zinapita vyote. Ukisha kufa msanduku, hata mume wako alikuita my sweetheart, atakukimbia. Anasema ni kiumbe kingine na anatoa basi. Hakuna mahusiano kati ya waliokufa na walio hai. Mama ingali nakuita mtoto wangu mpenzi kwa sababu kumzima. Mwambie Mungu asante kwa uzima. Ukifa batakukimbia bandugu yako bote, vipenzi wote banakukimbia. Na kama unaona wanakuja benki, kama ulikuwa na mali benki banakuwa kumsiba yako, habakuji kulia, banakuja kubuka. Utakuwa hujazikwa hata bananza. Na hiyo vitenge yake ilienda wapi? Mbona mliingia humu? Mangumi inaanza na hujazikwa. Mwambie tu Mungu asante bien-aimé. Mungu kutuchunga kwake sisi haiko njia ya intere. Sio tu yani na sijui niseme nini. Hii dunia yote inawezekana mtu akufanyie mema njuu ya intere fulani, njuu ya sababu fulani. Na kama ulikuwa mikono ya mtu, ati mtu njoo iko na uzima wako, hakika katushabakia batu 15 mu dunia. Katushabakia batu 15. Mimi njoo niko na uzima wako. Ukinichokoza tu kidogo hivi, pa lazima unakufa. Ukinikosa tu kidogo hivi, pa. Kama tu mtu anakusaidia tu kukufikisha tu mali na anaenda mali anajisifu. Kama iko vile juu yangu. Na sasa kama njoo alikuwa na uzima mikononi mwako, uzima wako kama shakumaliza.
Kanisa, tujue kumsifu Mungu, tujue kumshukuru Mungu. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Ukiwa mumachozi umwambie Baba asante, maana haya ndiyo mapenzi yako. Ukiwa katika raha umwambie Bwana asante. Hapana tu unaingia katika raha unamsahau Mungu. Nilisema jana jambo moja, nilisema hapana kutupa kodoro. Usiache kodoro. Kodoro ilikubeba kwa miaka 35. Miaka 35 kodoro inakubeba. Lakini wakati unaamuka, huyo jamaa wakati Yesu alimponya, aliamuka anaacha kodoro. Lakini Yesu anamwambia hapana, my friend. Jitwike kodoro lako, jitwike kodoro lako na wewe. Ni alama ya shukurani kwa kodoro, kwa sababu kodoro ilikubeba na wewe ni wakati wako wa kubeba kodoro. Mtu alikusaidia na wewe ukumbuke kumsaidia, alikutendea mema na wewe kumbuka kumtendea mema. Usitupe kodoro, usitupe kodoro. Bwana tusaidie sana. Wangapi tushatupa kodoro? Tusemezane tu kweli. Namalizia hapa. Wangapi tushatupa kodoro? Wangapi tushatupa kodoro? Tuko hapa. Watu ngapi walikusaidia ushakuwasahau saa hii? Kwa kakosa kadogo tu mtu alifanya, yeye na mimi kunaishi, unatupa kodoro. Kuna saa huyo unaacha, huyo unaacha, njoo stairs yako, njoo escalier yako ya kufikisha katika glory. Wakati unamwacha itakubidi uzunguruke jangwani, na mjango utafanya 40 jours, utafanya 40 jours. Kuna saa mtu angekudeklare, lakini unamkosea kwa kutokuwa na shukrani. Sasa unamshirikisha, anafunga roho yake pakusotoke hapo 15 miaka. Oh Mungu, mambo mengine haiko mapenzi ya Mungu. Mambo mengine ni kujitakia peke yako. Unajitakia kisha unasema oh, niko mjango ya Mungu. Mjango ya Mungu na maana inaangukaka. Mjango ya Mungu amkuache tu mkavu, hapana. Asiyo ukavu inaendelea. Jichunguze uzuri, tengeneza mahusiano yako. Hey. Hey. Basi maana ilitokea wapi? Nikupe siri nyingine. Sadaka ya kwanza haikutolewa Israeli, ilitolewa jangwani. Tumrudi Mungu. Mungu asikubariki uende, lakini tambua mema Mungu aliyefanya maishani mwako. Niseme nini Bwana? Niseme.